Kwenye hili la wanaume wala sio mjadala, na tutaendelea hata kwenye utafiti huu tunataka pia kutizama mwitikio wa wanaume utakuwaje. Tumefanya tafiti zaidi ya 5 kwenye taifa letu, lakini kila utafiti ulipotoka ilionyesha wanaume ni wachache, hawajitokezi. Hawajitokezi kupima, hawajitokezi kuanza matumizi ya dawa. Kwa hiyo wanapoacha kuanza matumizi ya dawa, ina maana magonjwa nyemelezi yatakuwa mengi kwao, na hivyo basi yatawapelekea kutokufubaza virusi vya UKIMWI, na wasipofubaza ni kifo. Na ndio maana tunasema kwamba ni lazima tuhamasishe yale makundi ambayo hayajitokezi yapate nafasi ya kujitokeza. Tunasema 95 wapime afya, wajitambue, asilimia 95 waanze kutumia dawa, asilimia 95 wakishatumia dawa ni lazima watafubaza virusi hivyo vya VVU na UKIMWI kwa ujumla. Kuhamasisha hili ni jambo endelevu, hatufanyi tu kwenye siku ya maadhimisho, lakini eneo hili la kina baba kupima kwa kweli bado tunaendelea kusisitiza. Kina baba wanawatumia wake zao kuwapimia. Akitaka kupima anamuagiza mama akampimie. Mama akiwa mzima anafikiri automatically na yeye atakuwa mzima. Lakini tuko na mwenzetu anakofa pea nyingi, unaweza ukakuta mama ni mzima lakini baba tayari ana VVU, ama baba ana VVU lakini mama hana VVU, ama ndio inakuja hiyo mmoja akipata wote wanafanya nini? Wanapata. Lakini kwa sababu ukipima, ukianza kutumia dawa utafubaza na utapata elimu ya kuishi na VVU ambayo itakufanya unaendelea kuwa salama maisha yako yote, na unaweza wewe ukaishi zaidi kuliko hata yule ambaye hana VVU. Kwa hiyo inatakiwa ni lazima kujitokeza, watu wakapime, wajue hali zao, wapatiwe dawa, wafubaze na maisha yafanye nini? Maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo ziko shuhuda. Hiyo tarehe 1 mara nyingi watu wamekuwa wakituletea shuhuda ni namna gani mama ana VVU lakini ameishi na baba ambaye hana VVU na mpaka wamefanikiwa kupata watoto na maisha yako salama kabisa. Kwa hiyo hiyo yote lazima upate elimu ya kutosha ya ndani, maelekezo, ushauri na saa, na tunaweza. Lakini lengo letu ni kuhakikisha ajenda 30 tunakuwa na zero